Bondia Hassan Mwakinyo ambaye hajawahi kuishiwa maneno mdomoni mwake, safari hii anasema Tanzania ndiyo sehemu pekee ambayo watu wanaweza kukuletea msaada wa maziwa ukiwa umekunywa sumu, lakini sio kwa lengo upone. Ni kama ikitokea umepona, usione kama wameshindwa kukusaidia wakati umekunywa sumu. Na hii inatufundisha kuwa msaada sio upendo. Sometime unasaidia sababu vipo vya kusaidiwa. Kwa unao waomba msaada, kubali ulivyo na usione vibaya wengine wanavyoweza kukutazama. Aliweza kuzungumza Hassan Mwakinyo ambaye ni bondia wa hapa Tanzania, ambaye ni bondia ambaye hajawahi kuishiwa maneno wala vihoja na anajua sana kuyapepeta maneno kutokea Tanga. Hivyo ameweza kutoa vihoja hivi baada ya kumalizika kwa pambano lake lililofanyika hivi karibuni, huku akishinda mkanda wa WBO kwenye pambano hilo ambalo alipata ushindi kwa TKO, yani Technology Knockout, ambapo aliweza kutoka kidedea. Lakini safari hii anadai kwamba Tanzania ni sehemu pekee ambayo watu wanaweza kukuletea msaada wa maziwa ukinywa sumu, lakini sio kwa lengo la.